Haya, mgeni wako.
Father,
Mbona usikii? Nimekwambia unyamaze kwa juu
Ah, keti, ni mgeni wako.
Asikii, ukimwambia asikii huyu.
Si ni mgeni wako?
Kulia kulia kunanifanya nini mimi?
Ni hivyo. Haya.
Hebu nyamaza.
Haya, ulikuwa unataka aje?
Watakaje wewe?
nataka Father.
Aha? Wataka fadhe?
Nilikuwa naomba jua, nilikuwa naomba muongeleshe hata kama ni kwa simu.
Mtuongeleshe nani?
Albanus anifungulie.
Kwa nini?
Amenifungia nje.
Wewe huoni ni furaha yetu ukifungiwa? Umekuja mahali pabaya, umekuja the wrong place.
Bana, sasa pia sasa kwa nyumba amefungia mtoto na mtoto wangu bado ananyonya. Hata sasa hivi ananipigia hivi simu najua mtoto sasa analia.
Do you think we care?
Sasa najua mtoto analia.
Wewe unaona sisi tunafaa kushughulika kweli?
Mtoto sasa hiyo ni damu yenu. Father, hiyo ni damu yenu.
Ai, hapana.
Hiyo ni damu yenu.
Ah.
Hiyo ni damu yenu.
Sasa anasema damu huyu.
We, makubwa haya. Damu ndio nini?
Father, hiyo ni damu yenu.
Hmm?
Mtoto wangu bado ni mdogo.
Unajua hata hiyo DNA tukienda ni mambo tu ya uongo bado.
Ah.
Sijakataa madhe mambo ya DNA.
Ngoja sasa umekuwa muongo mpaka
Madhe.
Unakubali wewe?
hakuna maneno yanaweza aminika.
Father.
Wewe unaniudhi wewe. Hebu sikiza kwanza. Sikiza kabisa.
Nasikiza.
Mambo ya DNA. Una hakika?
Niko na hakika.
Ni mtoto wa Albanus yule?
Ni ukweli.
Unayo hakika?
Ni ukweli Father.
Hello mama. Umeshinda aje? Huyu naye amekuja kufanya nini?
Ai mazee, mimi nataka kutoka kidogo. Wajua mimi nimechoka bana.
Hi dad.
Karibu.
Nataka kutoka tu kidogo, nipumzike. Habari yako?
Nzuri dad.
Salama?
Na huyu amekuja kufanya nini huku? Je, habari ya kushinda?
Muulize.
Mzuri.
Mambo ba.
Poa sana.
Baba, umekuja kufanya nini huku? Nini umeleta huku?
Na muulize.
Haya.
Dadi hujatosheka?
Father ndiye ameniita.
Baba, sasa huyu naye unaita wa nini huyu?
Unasikia?
Wewe ndio umemuita.
Huyu amesikia nini hapa?
Wacha kuruka maneno.
Haya, kaa chini na wewe. Pia wewe kaa chini.
Hey. Baba, pia wewe umeanza kuingiza hizi mambo za Albanus.
Umekuja vizuri. Fanya hivi. Nataka jua jambo moja. Mambo
Mama Gift, mimi sina ubaya.
Wewe, kuna siku ushaikuwa una ubaya? Nini umeleta hapa juu una ubaya?
ya DNA.
Si DNA ametandikwa akafukuzwa na Albanus. Wacha ai hey.
Amefukuzwa?
Hey. Eh?
Umefukuzwa?
Answered prayers.
Asante Mungu.
Answered prayers.
Umefukuzwa? Eh?
Amecharazwa hata mgongo haiwezi kukaa chini.
Umefukuzwa? Eh? Katoto kadogo.
Mtajua mjui.
Umefukuzwa? Eh? Umefukuzwa katoto kadogo.
Mzee wangu mtajua hujui.
Mm?
Sasa.
Eh?
Sasa.
Umefukuzwa mtoto mdogo. Mm?
Amefukuzwa na ametandikwa kwanza.
Arudi kwa hii nguruwe yake. Sinaambia mimi ni nguruwe. Ndio vizuri arudi kwa hii nguruwe yake.
Na hatuna macho hatuoni.
Sasa amenifukuza niende tumekosana miaka mingi na mtoto.
Na hatuna macho. Anarudi kwa hii kifofu yake. Anarudi kwa hii kifofu yake. Eh?
Maombi imefika mbinguni na ikarudi.
Maombi imefanya kazi. Mwanamke, maombi imefika.
Ndio hiyo sasa. Na alikuwa na adabu kusema hakuna bali Albanus anaenda.
Hey, huu ni kama ametulia hivi kama spinachi ya jana.
Kapacha.
Hey, hey.
Ona vile amejikunja.
Huyo ni kapacha.
We, naenda ndio umetoana wapi na huyu?
Ona vile amejikunja. Wacha hivyo, alikuwa akilia hapa. Mpaka namwambia machozi alete tupike nayo chai.
Hey.
Ha?
Analia machozi.
Analia.
Huyu.
Kama analia.
Mawe, roho ya mawe, roho ya mawe. Ationa, ona vile amejikunjisha hivi.
Hey. Kama chani wewe.
Hebu pa rant, ulikuwa ukirant.
Ama amekuja na boma atuachie huyu.
Ushaona?
Mimi naweza amini mwanamke.
Hebu acha nikwambie sasa.
Dadi mwana yeye dadi.
Alimpigia simu na akamkaribisha.
Mbio zake zimeishia sakafuni. Alikimbia sana mtoto huyu.
Dadi wewe ndio ulimkaribisha.
Sasa
Walipigiana simu.
Natoa wapi namba dadi?
Haya, kaa chini uulize hiyo swali. Kaa chini uulize swali.
Mama Gift, mimi sina ubaya.
Hehe. Huna ubaya.
Hata uzuri hatutaki.
Sasa ulikuwa unanyang'anya boma yangu huko na ubaya.
Hata uzuri hatutaki.
Hataki uzuri.
Hata uzuri hatutaki.
Ushakuzoea.
Na hata ana adabu, ati
Hey.
Una swali wewe?
anapigia mannerless.
Na umekuja kufanya nini kwangu kwanza?
Ndiye ameniita.
Dadi nini? Usitaje jina tena.
Dadi akakupigia simu akakuita.
Ndiye amenipigia akaniambia.
Amepiga simu ati amefukuzwa.
Sikiza statement wewe.
Eh?
Mimi ndio nimempigia simu.
Ukatoa namba wapi?
Akaniambia nikuje
Ulitoa hiyo namba wapi?
Ulitoa namba wapi?
kwa simu ya Albanus.
Sasa mbona mnanilaumu mimi?
Eh.
Amechukua namba kutoka kwa simu ya Albanus.
Na wewe ukaongea, ukampatia audacity, ukampatia audience, mkaongea na unamwambia kuja hapa.
Akanipigia simu.
Sasa naye dadi makosa umefanya yenyewe dadi umekosa kumkaribisha hapa.
Au hujui vile nimeudhika.
Swali ni ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Au kumkaribisha hapa dadi. Dadi nakumbulia na wewe unanipenda na unanisizanga.
Utanyamaza hata wewe.
Lakini dadi hapo yenyewe
Hamtaniambia kila kitu. Utasikiza hivi, sikiza. Utasikiza hivi. Amepiga simu kweli. Sawa. Kama analia. Na kama hangekuja hapo ungejua yale umejua leo. Si afadhali mimi nimemleta hapa mkajua mambo mengi zaidi kuliko vile.
wakati tungejua huko.
Na kama sasa mngejuaje? Kama singemwita hapa mngejuaje?
Na sasa ukifukuzwa unakuja kwangu kunisaidia nini mimi?
Umekuwa EDP sasa.
Wewe unakuja kufanya nini?
Amekuwa IDP.
Yaani umekuwa shifter sasa, hauna kwako sasa.
IDP.
Mbio zimeisha.
Hapa kuna kama refugee
Sasa umekuja kuomba usingizi kwangu.
Mimi sijakuja kulala.
camp hapa.
Umekuja kufanya nini kwangu?
Nilikuwa nimekuja kuongea na Father.
Hebu sikiza.
Ungejua ushago
Paka.
Saini kwa father.
sasa, sasa wewe ni father.
Saini father.
Juzi ulikuwa mzae.
Wacha anasikiza.
Si ulisema huyu sio mzazi wako na
Ashabadilisha.
Mama Gift alikuwa
umtambui kama mzazi wako?
Kwanza kitu ambacho kitaniuma.
amehongana nampatia 100,000 ati DNA ipinduliwe.
Mimi sijaikataa mambo ya DNA.
Mimi siingii kwa
100,000.
Dadi, mimi sijaikataa.
mitandao.
Mimi sitaki bana, sitaki, mimi sitaki.
100,000. Tumeiona.
Hapana.
Alikuwa amekana na kakataa na kakataa.
Mimi sijakataa mambo ya
Sitaki kelele.
Jai akasema evidence ako nayo.
DNA.
Tumeionea hapa.
Sitaki kelele.
Mungu akiwa mshahidi, mimi sijaikataa mambo ya DNA.
Hapa.
Hata sasa hivi
Evidence iko hapa.
Sasa ni ile simu unipatie udogo uondo.
nasema, hata sasa hivi mtoto wangu ako kwa nyumba na babake.
Hai.
100,000, 100,000.
Mtoto wangu ako kwa nyumba na babake. Kama unataka vizuri
Oh, alikuwa anafikiria ni wale wakora wa Nairobi.
Nairobi,
Fadhe, kama unataka vizuri, sasa hizi mtoto wangu ako kwa nyumba na babake.
Huyu ni kijana anamjua Mungu, hawezi kubali hizo ujinga.
Hata sasa akimwita mnaweza mfanya DNA tukiwa hapa sisi wote.
Hai.
Mimi sijaikataa mambo ya DNA.
Huyo mchina wako peleka China akafanyiwe DNA huko, ushakataa.
So nasikia huyu ndiye anasema mtoto wangu ni Mchina. Mimi sijakataa.
Hata ni Mjapanese.
Mtoto wangu ni mweupe.
Daddy, si nilikwambia.
Hata Katungi ni mweupe. Katungi anti yake si ni mweupe. So, kama mtoto wangu amechukua weupe ni wa anti wake.
Kuna earphone hapo
Aya, ako na
Si
nisikie.
ute yetu.
Katungi ni brown kama nini Ina shida.
Nataka sikiza earphone.
Sasa wewe umekuja kufanya nini sasa? Father ya kufanyia nini? Pia unataka father uharibu tena huko ndoa yetu sasa, boma yetu kabisa.
Siwezi muoa.
Hebu sikia, hapa ni no go zone.
Fadhe.
No go zone.
Tafadhali Fadhe. Wewe tu ndio nimekuja kuona Fadhe. Mimi Fadhe, najua wewe nisikiza.
Na wacha keti huko, wacha kumsongelea.
Hapana, sasa alikwambia
Unajua utasonga huko.
Nimekuja kuongea tu na Fadhe.
babake ako na pesa, sasa umeanza kutaka babake.
Utapigwa wewe, utapigwa, utapigwa.
Hapa hakuna sponsor.
Haya.
Huyu ni baba yetu, si sponsor.
Utapigwa.
Kana ile sponsor yako moja.
Keti huko. Au Abusia, huyo Abusia.
Hey. Hey, tena nasikia. Kumbe mami umejua hiyo story ya Busia. Hey, hiyo story ya Busia niliambiwa.
Hiyo ya Busia ni sawa, tutajua tu ukweli.
Alafu
Tutajua tu penye ukweli.
Hey.
Wacha tu hata kama mmenikataa, lakini Mungu aliyejua hawezi nikataa.
We.
Hata kama mmenikataa.
Bana si atokena tukolokola ile kiko chothe
Wacha kuingiza Mungu hapa.
Hata kama mmenikataa, Mungu aliyejua hawezi akanikataa.
atwetea.
Mungu aliyejua hawezi
Na sasa unakuja kufanya nini?
Tukikufuata nani alikuwa amekukaribisha kwa hii boma?
akanikataa. Mimi ni Fadhe ndiye alikuwa amenikaribisha, sawa? Fadhe.
Na uko na bahati sana, ingekuwa ni kwangu.
Fadhe. Fadhe.
Hey.
Ingekuwa ni kwangu.
Fadhe. Fadhe tafadhali.
Ha.
Hai.
Nyumba nimepatia hii nyumba ya heshima.
Waitwa wewe.
Fadhe.
Na huyo bwanake ako wapi?
Ni mimi, mimi, ni mimi.
Kwa nini hamjampigia huyo bwanake simu?
Hata apigiwe.
Haya.
Si apigiwe simu huyo
Hebu ngoja.
Apigiwe,
bwanake.
Nimewaambia wamuongeleshe.
apigiwe.
Ngojeni kidogo.
Piga.
Ngojeni kidogo.
Hey.
Haya, wasemaje? Wasemaje msichana?
Fadhe, mimi nilikuwa naomba tu ndio niongeleshe Albana, sijui mtoto wangu amefungia kwa nyumba na mtoto ni mdogo ananyonya.
Aha.
Sadabu.
Ngoja, ngoja, mimi ndio naongeleshwa.
Ndati kene kembuke kita kukenga. Akona makala mingi sana huyu atakudanganya.
Mtanyamaza ama amnyamazi? Wajua nina right ya kusikiza mtu yoyote.
Dadi, mimi nimesense danger, hata naona ukiingizwa box.
Wajua nitawaachia hii family mtatue kila kitu, unaona?
Hey. Dadi, wewe si tuachane ndio baba yetu.
Sasa sikiza.
Lakini
Aidha mniachie nimsikize, hebu sema.
Mimi nilikuwa ninaomba ongea na Albanas ama mpigie simu anifungulie juu mtoto ni mdogo, mtoto ako miezi 4 bado ananyonya. Hata saa hizi zile simu zenye alikuwa ananipigia hapa ni kama mtoto anafanya nini, anamsumbua juu hakuna msichana wa kazi saa hii.
Kweli, kweli, kweli.
Venye ametufukuza pia msichana wa kazi akatoroka. Juu ya hiyo vita yenye imekuwa kwa nyumba.
Kweli.
we
Mtoto ni wa miezi 4, mara ni wa grade 3.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Anakuanga miezi 4, sasa mtoto ulimuona ni wa miezi 4.
Fanya hivi.
Kabla tuone mtoto si alikuwa wa grade 3.
Hiyo ilikuwa tu ni ile tu tulikuwa tunataka nini Albanas hapo anataka
Umekuja nimpigie Albana simu akufungulie mlango, si ndio?
eh.
Si ndio? Umekuja umesemaje?
Fadhali.
Apigiwe simu afunguliwe mlango na urudi kwako hapa, utoke hapa.
Nimpigie simu akufungulie mlango, kweli? Kweli?
Hey.
Kweli? Hakuna ubaya. Nitafanya hivi, nitampigia simu. Sawa? Unaweza kuondoka ili mkutane naye huko.
Mpigie.
Ukifika huko utampata amefika.
Nitampigia.
Ndio, ili nipumzike, enda ili kidogo nitampigia simu, utampata anaongoja. Sawa? Ama kuna jambo lingine wataka?
Hapana daddy.
Haya, peremende.
Hey.
Asante, asante sana daddy.
Nenda ukimemunya.
Asante.
Mtoto wa watu huyu.
Yaani dadi bado unipatie sweet na mimi ndio mtoto wako. Eh?
Mtoto wa watu. Mtoto wa watu.
Unapea huyu mtu.
Amezaliwa na wazazi fulani, amekosea katika maisha,
Ai.
Daddy, umpigie saa hii juu ya mtoto.
atarekebisha. Nampigia simu sasa hivi, mtakutana naye kwa ajili ya mtoto.
Hey.
Sawa.
Kwa ajili ya hicho kiumbe mtoto.
Ama baba, kama ni vizuri labda ungempigia akiwa hapa ndo aface nini?
Ndio akuje. Akuje.
Hapana, ndio aenda nifungulie. Mimi sitaki vita hapa.
Suggestion.
Sitaki
Dadi yenyewe ni kweli, huwezi jua huyu akitoka hapa anaenda kuchukua
Akae hapa tupige.
vita hapa.
kina nani, naye Albanas afungue mlango.
Nyinyi kwani hamna akili nyinyi?
Hapana, mimi daddy sina hizo.
Hamna akili.
Mimi daddy sina hizo.
Amuone nataka pumzika. Nyinyi mambo ya simu, nani apige simu?
Dadi ndio una.
Mimi sina hizo daddy.
Amuone nataka pumzika mimi.
Wacha akuje hapo na huyo.
Dadi lakini fikiria raundi ya pili
Hebu nyamazeni, aende kwanza nipumzike.
ataenda, lakini huwezi jua.
Ai, msinirudishe mambo ya simu mimi.
Anaenda kufika pale na kina nani pale, anaenda kwenda kuingia pale kwa gate, afunguliwe aingie na wakora umize Albanus.
Afanye hivi. Mpigie simu.
Ama unataka aende wapigane tena kupigia simu arudi tena hapa?
Hapana.
Na nikuuliza nauliza, kwa nini unataka niende sana hivyo?
Hapana dadi, mimi naomba tu. Dadi, mimi naomba tu ampigie tu simu amwambie
Angalia,
Acha niingie kibeti hapa.
akuje.
mfuate kwa gate ukasema asirudi tena.
Piga. Acha nimchukue simu.
Iko hivi, atampigia simu. Na pole kwa yote ambayo yamefanyika.
Asante.
Ni vile uliingia vibaya inabidi ukateleza.
Asante.
Uelewa?
Asante.
Naomba hivi, jaribu urekebishe mambo zako. Mahali ulipokosea rekebisha tu.
Lakini unabembeleza huyu mtu.
Eh.
Wewe ni msichana mzuri, sawa?
Dadi anabembeleza huyu mtu.
Sina ubaya na wewe.
Mama, umeona kitu mimi si
Sina ubaya. Sawa sawa? Sina ubaya. Tafadhali sina ubaya.
hey, Rosida.
Nataka uelewe mbele zake Mwenyezi Mungu, mimi sina ubaya na wewe.
Asante.
Sasa ya uliokosa kule ulipiga kando ukapiga piga kona, unaelewa vile mambo yalivyo.
Dadi mezo twete imwe na Albanus band mam. Mami?
Dunia ni mwalimu.
Mam, tutuliendo.
Umesoma kitu hapo.
Asante.
Apigiwe simu. Apigiwe simu.
Sawa dadi.
Aha.
Apigiwe simu akuje.
Sasa
Unataka aende ndio useme amechapwa tena akupigie, ama unaenjoy sana akikupigia pigia?
wewe kwanza hebu nataka maji mimi, nasikia kiu yani.
Dadi atampigia, utamuongelesha. Sawa dadi, asante.
Yeah.
Asante sana dadi.
Asante.
Wewe enda.
Tafadhali.
Kwani umekuwa na dadi leo?
Asante, tafadhali. Enda salama.
Asante.
Haya.
Leo ndio umekuwa na baba.
Simu amenipigia mimi huyu.
Dadi.
Sawa, na nina right ya kuipokea simu yake. Huyu as long as anahusiana na Albanus, as long as mimi nitachukua simu yake. Na sitachukua mara ya kwanza, nitachukua tena na tena.
Usimfuate.
Nataka muelewe aje, nimemaliza mambo ama sijamaliza?
Usimfuate tena.
Mambo yameenda vizuri. Umejua information yote, kilichokuwa muhimu kwangu ni kupata information. Aje chochote alichotuambia hapa hatungekipata kama singemuita hapa. Na sasa sababu sisi ndio tuna faida, tumepata kile ambacho tulikuwa tunataka kupata. One, amekuja, tumeona hajavunjika mahali, tunaona hana damu mahali, ametuambia mambo mpaka tumejua mambo ya kwamba yeye aliongana na amekiri. Information good. Sasa mnataka kufanyike namna gani? Mimi nina akili. Mimi singemwacha nje kule, angekuwa huko nje singepata information yote, but right now I am rich of information. Get it?
Dadi, huyu mwanamke ako na akili ya juu na ako ready kufanya anything aone amefaulu. Kwa hii familia ameishinda. Kwa hivyo hata hii kulia yake mimi naona ni kama uongo.
Crocodile tears.
Sawa.
Mimi naona kuna kitu alikuwa amechora.
Crocodile tears.
Tena anaondoka tu vizuri ati kwa heri.
Hebu nikuulize.
Na anafukuzangwa ndiye atoke. Hey.
Nani mjinga?
Hey.
Evidence iko hapa, wide open to the world.
Na sasa umejua ameenda kufanya nini?
Yeye anaikataa mpaka anaikubali.
Wewe jiulize kwa nini amekuja hapa dadi.
Na sasa si afadhali amekuja akaona akakubali?
Dadi, hii ni jambazi. Kene kengei? Kene kengei dadi? Oti mundu mukaone no siba.
Basi dawa yake ni Albanus basi. Kama yeye ni mbaya, dawa yake ni Albanus. Mimi bwana dawa yangu ni hapa.
Wewe dadi we shua mundu muko ni wako no. Dadi we shua ni wako no.
Mwana wako niko. Amechapwa anasema.
We ni wona bandu mwimbu. Mundu ina lipstick na wanja.
Yaani ameshambeba akili.
Mundu ina lipstick na wanja.
Ati amechapwa
Lakini
Kwa hivyo mnataka kusema kuna nini?
na lipstick.
Nyinyi wanawake mna mambo, mnataka kusema kuna nini?
hai. Ukakengwa ukengwa ni te yo waku ndati ndo ite mwingi na ndwakengwa.
Sasa niambie ni kweli, lakini niambie nyinyi mnaona hebu nipatie ni picha yenu vile mnaona mambo yalivyo.
Mimi naona huyu mwanamke kuna chenye alikuwa amechora. Mimi sisemi hivyo juu amenyang'anya bwana, lakini kuna kitu amechora. Huyu mwanamke si mwanamke mzuri.
Amemezana na kijana.
Nipe picha ya uchoraji. Amechora, nipe picha.
Huyu mwanamke amepata wapi nguvu ya kujipaka lipstick na wanja? Ametoa wapi nguvu?
Amechapwa na anabeba paka kibeti.
Na amebeba handbag. Nguvu ya kuchukua kibeti ingekuwa wapi?
Mtu amechapwa.
Sasa nikichapa sitakimbia niache hii simu yangu. Sasa dadi ukinichapa nikimbie, nitakuwa na nguvu ya kubeba hii simu.
Yeye amebeba paka handbag.
Dadi hapo huoni hapo kuna kitu?
Mpigie Albanus nijue hayo maneno nyinyi mbona mnataka kunichanganya nyinyi?
Kubali.
Mimi yangu si kama
Mnanimix hapo. Mpigie
hey.
Kubali.
Albanus nijue.
Kubali pia amekuchenga.
Ai. Umechengwa dadi hapo.
Amekuchenga.
Sitakubali lolote mpaka nimsikize
Kubali.
Dadi umeweswa.
Albanus asema nini. Akisema
Ai, dadi umechezwa hapo.
msinivuruge mimi.
Sasa akuje mambo itwistiwe, account
Don't mix.
Na dadi ukapigiwa simu tena na ukasikia tu na ukasikia tu.
ifunguliwe ndiye aende akiendanga.
Hebu mpigie Albanus nijue kama kweli. Aha. Ai.
We?
Na kama lakini one no. No.
Kubali umechengwa.
No.
Kubali umechengwa.
Hakupigwa.
Wapi?
Hebu jua, give me information.
Utapigwa na unatembea kubeba handbag.
Hey.
Mazee.
Kama alikuwa anaongana, amejua utakutana na Director J.
Expect anything from her.
Sasa venye amejua utakutana akatangulia kusema amechapwa. Mimi siwezi amini.
Sasa kwa hivyo hebu tuache, hebu ngoja kidogo. Mambo ya Albanus nitampigia simu ni confirm. Sawa?
Achana nayo.
Na ingine inakatika.
Kwa sababu najua mkipata information nyinyi ni kuruka na information yote, mnaharibu kila kitu.
Sio kuharibu dadi.
Nasemaje, achana naye, nitampigia mimi. Mambo yashaisha. Si yashaenda. Awe amepigwa hakupigwa, tushamaliza. I have the information that I wanted. Mambo ya amepigwa hakupigwa, I don't want to know. After all ni muongo, anakataa evidence ikionekana. I have no percentage. Ati niseme nakubali anasema ukweli. No, no, no. Inaweza kuwa anasema uongo yule. Anaweza kuwa, na kama anasema uongo, so what do I do?
Dadi.
Forget about isahau hiyo jambo. Msichana huyu ako katika njia ya kwenda Uganda. Una raha?
Yaani
Mna raha? Anaenda Uganda.
Si ndio?
Si mambo yake inaisha.
akienda Uganda anaweza furahia, na kama amechapwa mimi naweza furahia.
Eh?
Lakini mjue hivi.
Lakini nataka mjiulize, huyu mwanamke amekuja kujaji hapa na ametoa wapi nguvu? Amechapwa na Albanus. Sasa hiyo akakimbia akachukua simu ya Albanus, akachukua namba ya dadi akakupigia. Nyafanyie hesabu.
Amewaeleza hawaja ubaya nyinyi mwakusanya vitu huku, vitu huku.
Ndio amechukua namba yako. Amechukua namba yako, alikuwa anachapwa hivi na Albanus akachukua simu akichapwa.
Eh.
Eh?
Sasa
Na bebe paka handbag.
Alafu akaingia akajipondoa.
si alichukua akiwa bedroom ama unafikiri simu inachukuliwa namna gani?
Sasa na kama alikuwa anachapwa, ndiye akimbia atoke na amefukuzwa, ametupwa nje.
Haujui? Nina kazi mingi za kufanya ndugu yangu.
Ametupwa na handbag.
Hiyo we mnaweza kaa mkaongea na huyu story zenu.
Eh?
Sasa mimi nataka kufanya kazi zangu.
Eh?
Nishamalizana na nyinyi. Mnaweza ongea story, hebu pigeni story.
Kwa hiyo hutaki kukubali umechengwa?
Lakini hawezi kubali amechengwa, lakini dadi hapo umechengwa.
Mm? Hutaki kukubali umechengwa?
Nishatoa mimi nilichokuwa nataka
Hakubali? Mm-mm.
Ai.
nishapata suluhisho ya haya mambo.
Eh, eh, eh.
Kwanza atoke hapa aache kunipigia kelele.
Yaani aka mwanamke mpaka penye dadi alikuwa anaswa hataki kukaona, kako na guts mpaka ya kukuja kwangu kwa nyumba,
Pili, nimeona
Eh.
kanafuata dadi.
na nimetenda kweli.
Mama, nakumbuka huyu dadi ashatuletea mfanyikazi kwa boma, ati ni mfanyikazi kuja kugundua ni mtu ameacha familia yake.
Eh.
Ni CID anakuja kuchunguza boma na dadi amemwandika.
Hata huyu nilikuwa nataka mimi huyu ndio kumuitia Uber, nilikuwa nataka kumuitia Uber huyu.
Hey, dadi.
Hata nilikuwa nataka mpeleka hospitali mimi.
Na tungempeleka
Eh.
Kama angekuja na damu kidogo tu, ningempeleka hospitali.
tuone. Ah, ah, tungempeleka tuone.
Na singepeleka sasa afanyiwe x-ray.
Eh, eh, eh.
Anaanza kuwa na internal bleeding.
Msichana wa mwanangu huyu, nampeleka hospitali huyu.
Tungempeleka. Mm.
Wajua mwanako sasa umempenda.
Hey, angekuja na bleed kidogo ningempeleka hospitali.
Mm.
Eh?
Ubaya asema mgongo, sina x-ray.
Yeah.
Haya, alafu sasa nyinyi mwaniambia maneno.
Nakwambia. Hey, daddy.
Mzee, mzee.
Daddy umekuja lakini unajionea sinema ya bure.
What? Eh?
Mzee.
Ah.
Ah, leo umechengwa.
We?
Amechengwa nani kubali?
Nakwambia je, jana daddy amenipigia story hapa nikacheka.
Ubaya, ubaya.
Alikuwa ananiambia mimi kwa mwanamke sasa nikikashika, nitakashika hivi nikaweka kwa pipa ya takataka haka.
Mimi najua mimi nina maasidi hapa.
Eh.
Hey.
Akikuja mpaka
Nyinyi nyote maasidi.
Yeah, daddy.
Nikichenga mtu mwasema nimechenga. Kwani hamjui chenga nyinyi?
Daddy, hakuna venye tutafanya.
Chenga hamjui?
Hakuna venye tutafanya.
Ngoja, ngoja.
Ah, ah.
Mimi ndio nachenga mtu.
Eh.
Nimeita mtu akakuja mwenyewe kwa ajili ya one phone call.
Mhm. Mhm.
Akanipa all the information I wanted, even the evidence.
Ehe. Eh.
Hata ushahidi hapa.
Sikia, sikia.
Who is wiser?
Eh, mm.
Mimi ama yeye? Sasa nimechengwa ama nimechenga mtu mimi?
Ni wewe lakini kubali daddy kubali umechekwa juu.
Mbona hamtaki kusema nyinyi?
Wacha tuache pale kwa comment section. Kuna pale, sijui kama mnajuanga kuna watu wanasema wanaongeanga pale.
Eh.
Wacha tukajua ni nani alichengwa mwingine.
Uliza umati wa dunia,
Kweli, kweli.
Eh.
niambieni nani amechengwa, mimi
Ah, ah, wewe umechengwa.
Daddy umechengwa.
ama nimechenga mtu?
Ai, chengwa.
Ako kama mwanamke venye nimekaona hapa.
Mm.
One small phone call,
Na ile
Saa hiyo mpaka alikuwa akipiga magoti
I get the information I wanted.
na ile mtoto nilikuwa nafikiri ni sister, twin
hapa.
I have all the information.
sister yake.
Alikuwa akipiga magoti.
Si ndio nimeona hapa ananipigia ati mama Gift pole.
Mtoto amelia,
Sikia, sikia mtoto amelia.
Na mimi amekuwa
amelia karibu, mazee amelia karibu nilie naye. Wajua baba asilie tena mimi. Mimi mtu akilia ni muondoeni karibu na mimi.
Yeye ndio Karo sister yangu.
Eh, eh, eh.
Yeye ndio Karo.
Mbona huku ungenizalia msichana mdogo
Amekuwa sister ino wangu Karo sasa.
Mm, mm,
kama huyu? Ningemlea kweli.
Sasa Karo si alikuwa tu mdogo kama huyu, amekuwa tu mkubwa ni venye ako na mwili mnono.
mm, mm.
Na mnaonaje hii jambo la DNA? Mnaona mtoto akiwa wa
Ile mtoto hata ni Mchina, hata akifanyiwa damu itatokea Kenya.
Angalia.
Ushamuona wewe mtoto?
Hata sio
Haya.
Ah, ushaimuona huyo mtoto?
Mwafrika huyu mtoto wa dadi.
Sasa huyu siku nyingine aniambia ni Mchina.
Hata ni mjaluo.
Albanus aliposikia hivyo ataka kuvunja nyumba huko kwake.
Ushaona huyo mtoto? Ushaona rangi ya mtoto?
Ushamuona?
Sasa mimi siku hizi siamini mtu, yani nyinyi siwaamini hata nyinyi.
Hmm?
Sababu mwananiambia Mchina, Albanus analeta zogo, hataki kusikia mambo ya Mchina.
Sasa nikuulize dadi, venye umeona kama mwanamke.
You want to mix me up.
Ni mimi na mama utaamini ama utaamini huyu mwanamke?
Sasa
Ashakorogewa.
ngoja nikwambie, ngoja nikwambie vile nitafanya, ngoja nikwambie
Ushakorogoa akili. Eh, eh.
Dadi umepuliziwa.
vile nitafanya. Nina akili.
Amekorogewa.
Kabisa.
Nasemaje?
Mkorogo.
Kabisa.
Vile vile nilivyopata hii evidence, hivyo hivyo nitafanya. I will get every information that I want. It goes round and round my mind.
Dadi aka mwanamke ni kerevu. Aka mwanamke ni katapeli, ni kabaya, ni kerevu.
Si ashajua akacheza na akili yake.
Unaona mimi nililia mpaka nikafika mwisho nikaamua kukaangalia hivi.
Aka. Na mbona mimi nimekacheza kakakuja hapa kama nini?
Si venye kalikuwa anataka kukuja. Tena kamefurahia venye kamejua siko.
Dadi kenyesi ndo kamekupigia ama ni wewe umekapigia?
Si ndio kamekupigia simu?
Aha.
Ukisikia mtu amechengwa kubali.
Hapo hata nyinyi mlikuwa mwasema nimempigia yeye. Dadi umempigia? Mbona amesema amepiga mtu sema kitu?
Ndiye si unaona yeye ako na mdomo.
Nani amechenga mwingine hapa?
Yeye ako na mdomo ya kuongea.
Mmechengwa au mkuchengwa?
Ai dadi umechengwa hapo ndani.
Haya sasa kama ningekuwa nimempigia mimi, sawa, mngejuaje?
Ai. Yeye ndiye amekupigia, amesema na amepiga.
Lakini sasa maneno the all evidence
Akamkaribisha.
Lakini mimi najua yeye ndiye amekupigia, huwezi kuwa na namba yake.
inasema
Alafu saa hiyo
Hey.
nimepata information kwa nataka.
sikia kujitetea.
Yes. Dadi wacha kujitetea.
Sikia kujitetea.
Ai.
Kwanza, we hiyo pesa uliopewa ziko wapi ndugu yangu? Hizi pesa za mtoto wangu hizo?
Nilikataa.
Ulikataa?
Huyu ni
Sikuchukua.
Aha.
kijana wa Mungu, hawezi kubali hiyo.
Kwa hivyo ako na pesa huyo?
Ako na pesa zenye wamekuwa wakininyonya.
Nataka kujua nini ingine?
Mngeniambia nyinyi ubaya sasa ubaya wenu ni mmoja.
Lakini unaona mzee, mzee,
Mngeniambia tungemkanyagia chini hapa tuchukue pesa.
mzee, mzee.
Mwanamke hiyo pesa ameficha mbali sana.
Oh.
Acha nikwambie.
Niambie.
Unaona hiyo siku, the same same siku.
Aha.
Nili after yeye kutoka kwangu, hiyo siku hiyo video nilikuwa naonyesha hapa. Nilipigia Albanus. Kumguzia kuna maneno kama cha nini, akafika within 20 minutes alikuwa kwa ofisi yangu. Nikamwambia hey, hey, nini nini kidogo, akachukua simu akampigia. Akamwambia rudi hapa. Kumbe kama chake kuja kwangu alikuwa amemwambia ameenda salon. Ameenda salon.
Oh,
Unaona? So ile kuja kwangu.
Acha nicheze mchezo wangu na unyamaze. Nacheza mchezo wangu. Tusaidie bwana, umuoe huyu tuondolee kwa Albanus.
Ai.
Sasa bibi yake.
Unaona anakuja kukuona.
Umesikia na bibi?
Wajua tunataka pumzika.
Hey, hey, Jane aje na wewe kunipigia simu unipatie uondo.
Na huyu vile ni mrembo.
Bella kuja. Bella kuja.
Mrembo.
Hebu angalia bibi.
Mbona ukuje unipatie uondo?
Bella kuja.
Unaona kaka kutupa mbao wewe?
Aye, aje. Hey.
Mzee, huyu ni mke wangu.
Hebu angalia mrembo.
Ah, angalia.
Eh.
Ah, habari yako? Hakuna ubaya. Nataka kuongeza wa pili huyu kama Albanus. Sasa nani atataka?
Ah, hapana.
Eh, eh.
Sasa unasikia mzee?
Ushaona?
Si usikie mzee nilikuwa nakwambia.
Haikubaliki. Hakuna mtu atakubali bibi wawili.
Mzee, sisikie nikwambie.
Eh.
Ule msichana, naongelea zile pesa. Vile umesema ati ako nazo.
Kweli?
Alienda vile alimuita kuje. Okay, Albanus vile alifika kwa ofisi yangu, alimpigia huyu msichana, akamwambia kuja hapa. Alirudi na hicho hicho kibeti, lakini akakataa kabisa, akasema hana pesa. Albanus alikagua kila kitu, hakukuwa na pesa yoyote.
Ah, na pesa.
Nakwambia kama mwanamke ni kerevu.
She's very cunning.
Sana.
Very cunning.
Ah.
Aka kama mwanamke hata kama akakusoma akili nao kalipewa.
Angalia.
Haka mwanamke anaweza wachokora.
Kuna kitu nimeelewa.
Eh.
Kama kanaweza ficha pesa namna hiyo, tunaweza kufanya accountant wa kampuni yetu katuwekee pesa kale.
Eh. Utaibiwa.
Unaonaje wewe?
Dadi utaibiwa.
Ebu ati nini?
Ni story.
Ati
Wewe ni story bwana.
ati ati umesema nini?
Ni story. Ni story.
Dadi na magari sio ime dadi na dadi usiniingize.
Mwambie huyu aache kunichokora huyu. Huyu ndiye ananichokora huyu. Anafanya nasema maneno sitaki kusema.
Hebu rudia.
Dadi usiniingize. Dadi usiniingize.
Hebu rudia ati awe nini?
Anasema ananifanya niseme maneno. Hakuna kitu nimesema.
Peke yako.
Atu huyu anajaribu kusemaje?
Hebu rudia vile umesema.
Ananiambia ni mwandika accountant.
Rudia vile umesema.
Nasema ananiambia ni mwandika accountant huyu. Sasa unaona ashaanza kunikoroga tena.
Ushakorogwa pia wewe.
Dadi amekorogwa
Lakini
Hey.
akili.
guys leo kabla najua hiyo ni joke.
Ai.
Hiyo ni joke.
Eh?
Unajua kana namwambia kana kuweka pesa.
Hizo si jokes.
Ai ai kanajua kwa.
Nani hataki mtu anajua kuweka pesa?
Hiyo si joke. We.
Si joke. Oh, mzee uko serious?
Pana. We, ako serious.
Ai dadi
Lakini
Uni vile namtetea mtetea.
amekorogewa. We.
tukubaliane hivi. Qualities, qualities, qualities and qualities.
Sikia.
Kama
Polisi za nini?
Na ukichunguza sana kuna venye.
ana quality.
Kuna vile hata mimi nimeanza kusense danger.
Hiyo venye mmeiona wapi?
Na dadi usikie tena umeona hiyo urembo ulikuwa unasema.
Hiyo venye mimi nampatia koo yule, ambona siku angalia nampatia koo aende akimumunya akienda.
Hapana. Mam. Aya wewe mbona mimi hujanipea?
Ah, wataka koo?
Mbona mimi
Ninazo.
Hata mimi sikupewa.
hujanipea?
Angalia.
Na hujapea mam kwa nini?
Kwa sababu wewe unakuja kumwambia mama ati mimi nataka kumwandika yule msichana accountant, umesema? Au usema kusema?
Wewe mwenyewe umetamani tu kumwandika.
Unaona?
Wewe mwenyewe.
Anataka kutukoroga akili.
Mimi
Wao wasichana wanatukoroga akili. Hebu tutulie bwana.
dadi unajua siwezi mtaka karibu na mali. Hiyo mali ni ya Hiyo mali ni ya chukua.
Kumbe your father is also a comedian.
Hey. My dad yenyewe yeye anapenda
Aha. Wajua nini?
Joke.
mchezo, ni
Hey.
Aya,
mchezo sana.
We.
ati naweza ongea sasa?
Babangu ni mchezo.
Tafadhali.
Hey.
Mzee, naweza ongea tafadhali?
Ongea.
Najua niko kwako heshima, nafaa kuheshimu.
Aha.
Kitu cha kwanza, nafikiri kuna siku nyingi nimekuwa nikija hapa kwa Mama Gift na hakuna siku nimewahi ona mkiwa na hiyo furaha.
Ah, si twakana raha kweli. Huwa twaficha raha zetu.
Kusema ukweli, nafikiri Mungu amefanya jambo, ametenda jambo hapa.
Mashallah. Hapo ndipo.
Na wakati Mungu amefanya kitu, Ni vizuri tumshukuru. Naomba mtu mmoja tu atuombee labda kabla sijamaliza hii video ya leo.
Ah, mimi ndio nitaomba. Alafu nakula kwambiaje? Hili bwana usilipeleke kwa gazeti. Haya. Sawa.
Sawa sawa.
Alafu ni vizuri tupigie pia Albanus tujue venye.
Sawa. Lisiende. Mimi ndio nitaomba.
Wewe utaomba alafu mpigie tukimaliza, mpigie Albanus.
Mambo ya Albanus, my family is I'm not calling anybody right now. Nataka evidence zangu. Wajua nyinyi mkicheza mchezo wenu mwaniharibia wangu. Wanielewa?
Nimekuelewa dada.
Nakupeleka vizuri sana. Na siku hizi umetia mwili kweli. Ulimpatia zile mbuzi?
Namlisha vizuri.
Niko na mama.
Na ametulia.
Kaa kwa hoteli, kaa kwa hoteli uangalie watu wakikula kula, tuambie mambo ya chakula.
Na nimetulia.
Nataka utie mwili zaidi. Albanus aone wivu.
Akidadi napenda mchezo.
Haya. Hebu tuombeni.
Haya.
We thank you, Father, the Lord Jesus Christ, because of this time. And I thank you for revealing the things that are hidden. I pray that there will be grace and mercy upon those people who do not know you. May they know that you are God, and may they know there is a straight way, the way of the word. May everybody believe. In the name of the Lord Jesus, I commit the needs of this family, the desires of my son, the desires of everybody in here. You know the heart of each one of us. In the name of the Lord Jesus, I pray that we shall prosper. When we prosper physically, may we also prosper spiritually. In the name of the Lord Jesus, we pray.
Amen.
Good, oh, that's okay.
Amen. Amen.
Wow.
Amen.
Si mambo mazuri.
Your father is prayerful.
I'm a prayerful person.
Mi naye familia nilipata.
Yeah.
Ndio sababu.
Hata si kai mambo ya
Ah, hapa ukiolewa hapa hakuna mambo mengine, ni kucheka tu. Utashinda na kucheka mwanangu.
familia nilipeta.
Cheka vile unavyotaka wewe.
Lakini nimeanza kuhofia Kamacha, mimi sitaki akuwe step mother.
Cheka. Na mambo ya Kamacha yameisha.
Daddy, mimi sitaki Kamacha akuwe step mother wangu.
Kamacha kwa mteremko.
Sitaki akuwe step mama wangu. Mimi nimetosheka na mama.
Asimpe stress huyu, asimpe stress. Ni hapa hata hapa karibu akupe stress bwana.
Itakanyaga.
Ah, akupa stress yule na kupitia.
Yele anakaribia na njia gani?
Mam si mchezo, mama anakanyaga.
Ah, imagine, imagine, imagine.
Hey.
Na hata simjui.
Na uko hapo kiboko mbele.
Kampia kaswiti, nimeona tu ukipeana kaswiti lakini ni sawa.
So,
Karibu afanye nipigwe yule.
Nimeona ukipeana kaswiti mimi nimeona. Na ulikuwa umebai yako kako ama ulitoka nako Mombasa?
By the way, kabla hatujamaliza, Mama Gift, watu wengi sana pale wamekuombea na wengi sana pia wakataka uwafunze ile kazi ya nini ya ice ya. So ningetamani kama kesho utakuwa free tuingie live, uongee na wao, wape namba yako yenye utapatikana nayo waweze kuwasaidia. So ulisema uko ready kusupport anyone ama?
Niko ready kabisa.
Ice.
Karibuni kwangu, nitawafundisha. Hata mimi nikufundishwa nilifunzwa na nawakaribisha, na kesho nitang'ang'ana nipatikane.
Yes. Yes.
Tuingie, tunaweza ongea nao live.
Yes.
Niwapee namba yangu ya simu wakuje kwa ofisi yangu tuongee.
Ndio.
Nitawafunza.
Wow.
Ndio. Kidogo kidogo. Mwalimu, profesa, mtengenezaji ice.
Okay.
Every profession is here. Endelea. Hivyo tu, sisi tumebarikiwa. Kwa nini?
Nakwambia kama ajali kuja akaniharibia furaha yangu, lakini Mungu yupo.
Hivi ndio mlikuwa mnaishi?
Usirudi huko na wewe.
Si tumeishi na furaha tu kutoka kitambo.
Wewe usirudi kwa pilipili tu kila sukari wewe.
Oh, sawa.
Kwa kama cha sahau yameisha yale. Mtu ako kwa mteremko.
Sawa daddy.
Imeisha.
Ma'am, asante sana kwa kuja. Leo umechukua mpaka mwiko, niko na sukuma.
Ah, anachapa kuchapa huyu. Kama ni kuchapa, ndio umeona nimekaa kando nisije nikaguzwa. Achapa huyu.
Wow. So guys, we really appreciate. Let's leave this family with smiles on their faces today. And I really do appreciate to all of you who has been praying, like not sleeping, mko busy mkiwasaidia. Like I don't know how to say, mi niko too happy. I don't know what to say. Just thank you. One Kenya. One love.
One love.
Yes.